Wanawake nchini wamehimizwa kuendelea kubuni mbinu za kujikwamua kiuchumi ikiwa ni pamoja na kuunda vikundi vya ujasiriamali ili iwe rahisi kwa taasisi za kifedha kuwapa mikopo, lakini pia kupokea fungu la 5% linalotengwa na halmashauri kwa ajili ya maendeleo ya vijana na wanawake. Wito huo umetolewa jana mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Dar es Salaam Bi Janet Masaburi wakati wa uzinduzi wa kikundi cha harakati Vikoba kinachoundwa na kina mama zaidi ya 20 kutoka eneo la Mbezi Msigani jijini Dar es Salaam. Amesema kupitia vikundi hivyo itawawezesha kutambulika kirahisi pindi watakapohitaji misaada, huku mwenyekiti wa kikundi hicho Hezian Musa akieleza kuwa kwa kipindi cha miaka 3 kikundi kimefanikiwa kupata zaidi ya shilingi milioni 41 huku wengine wakiendelea kukopeshwa.
Naamini katika viwanda, naamini katika umoja. Wakijiunga kama walivyojiunga hivi vikoba, wakavigeuza kuwa ni eneo la kutengeneza viwanda vidogo vidogo, wanaweza kufikia malengo ya kuondoa umaskini.
Sisi tulipoanza vikoba tupata elimu. Tunapata elimu ndani ya miezi 3, kisha tunaanza kukopeshana. Sasa wakati huu, wakati wa hali ngumu ya maisha sasa hivi inayotukabili, ndio kidogo mikopo inasuasua. Lakini hata hivyo hatujakata tamaa, tuko vizuri na tutazidi kusonga mbele.
Naam.